Sasa hivi tutizame kila mtu na ramani yake, tutizame nani ataijenga nyumba yake vizuri. Mchezaji pengine za kusema yeye katoka Singida, mazoezi yake anafanya chai pengine kwa mantilie chapati mbili na maharage. Hashazoea na posho yake anayopata kule mazoezini ni ndogo. Akiwa ataikuja ndani ya Simba au Yanga, wana posho ni zaidi ile posho pengine mtu katika familia yake kama anaitoa anaweza kala siku tatu siku nne kwa siku moja. Na malazi anayepata pale ni mazuri zaidi kuliko wapi alikotoka. Sababu nyumba anayokwenda kulala ndani ya Simba au Yanga mtu full IC. Mahitaji anayopata pale kitanda pange 6 kwa 6, jinsi alivyokaa pale anaweza akasema pange miaka yote, kwa nini nisikae hapa hapa? Sababu anaweza kupangia nyumba aliyopanga na sehemu anakaa pale katika kiwanja cha Simba kambini ni vitu vile tofauti kabisa katika na kutegemea kama atapata vile vitu kama vile. Sasa vile wanavyokuja huku wanabweteka tena, achezi mpira, ashakuwa mgeni na yale maandalizi aliyokuta pale.
Karibu sana mtazamaji kwenye mwendelezo wa mahojiano na wanamichezo wenzetu ambao wamejitokeza mapema ya leo hapa stesheni kwa ajili ya kuzungumza michezo, na tunajua kunako michezo kinachojili sasa hivi ni katika usajili ndio umekuwa unachukua nafasi kubwa sana katika vilabu vyetu. Kama tunavyojua wekundu wa Msimbazi tayari wameshashusha vyuma vitatu wachezaji, usajili wa ndani, lakini Young Africans mpaka hivi sasa wanne wameshashuka, wawili watatu wakichukuliwa Mashujaa, mmoja akichukuliwa Fountain Gate. Nao pia ni usajili wa ndani, lakini pia benchi la ufundi limezidi kuimarika kweli kweli kwa upande wa Young Africans. Tuzungumzie kwanza Simba na tuko na Habibu hapa kwa ajili ya kuzungumzia hayo akiwa kama shabiki wa wekundu wa Msimbazi, pengine ni mwanachama pia, nitamuuliza leo nijue ana kadi ya wanachama ama anasubiri zile za Mangungu. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam, vipi hali zaidi?
Uko vizuri?
Safi, kwema bwana.
Hivi Habibu, una kadi ya mwanachama?
Sasa kama kadi nikiwa nao siwezi kutembea nao sababu siendi kliniki mimi.
Mimi nimeuliza tu.
Sasa hapo kuuliza, subiri siku ya uchaguzi ndio utaona mimi kadi yangu ipo pale, naenda kuclaim kwa kumchagua kiongozi na muhitaji. Sasa sio kuwa na kadi kila time nitangaze mimi naenda kliniki kupima muda mzito, nitembea nao kila Na mimi si ndo natoa hoja yangu na kueleza.
Uliza tu Habibu. Ipo haipo?
Ipo, utakosaje kuwa na kadi na mtu ukiwa muumini wa klabu ya Simba Sports Club?
Kwa sababu kadi zilizotolewa toka mwaka 1909 kipindi cha Mzee Dalali mpaka hivi sasa kadi hazijatolewa tena. Tunasubiri za Murtaza Ali Mangungu alizowaahidi wana Simba.
Sasa umri wangu mimi Mzee Dalali yupo ndani ya Simba Sports Club, anatembea na mvua ndani ya briefcase, mimi Simba naipenda. Na kabla yeye Dalali mimi ndani ya Simba Sports Club nipo. Sasa utaniambia habari za mzee Dalali, pengine kuna watu wengine wanamsikia jina hawajamuona na hawajaviona vitu vyake alivyofanya ndani ya Simba Sports Club, kuutawala mpira wa Simba Sports Club na kuonesha bara la Waarabu kama kuna mtu mmoja Mwafrika kiongozi wa Simba Sports Club anafanya vitu fulani vya maajabu.
Wanasema Simba wanachama wake ni wazee. Ni kweli Mzee Habibu?
Siku zote wazee wapo, mbona siku yako patuzia pale kiwanjani pale kwao tusichimbe dawa walikopo nani wale vijana?
Waliochimba dawa?
Nakuuliza vipi? Siku ya paredi yetu tunapita pale klabu ya Yanga, waliotuzuia pale kuna mtu paka meno hana, yule alikopo kijana mzee.
Wazee wapo.
Sasa kama hivyo wazee kama hapo basi swala gani la kunioji tena swala kama hilo mimi?
Sawa, tuelekee kunako usajili Mzee Habibu. Usajili wa ndani umefanyika kwa wekundu wa Msimbazi. Coastal Union mmeenda mmemchukua Bakari Msimu. Lakini hamkuishia hapo tu, mmeenda kule Pamba Jiji mmemchukua Kelvin Nashon. Bado haikutosha, mkaenda Azam Football Club. Nathaniel Chilambo naye pia mmemchukua. Kwa sajili hizi za ndani unazizungumziaje ndani ya wekundu wa Msimbazi?
Mimi kwanza nashukuru sana, ni vyema zaidi ndani ya uongozi wa Simba Sports Club na msemaji wetu dhahiri sana Mohamed kavizungumza vitu tokea mapema sana, na sisi wadau wa mpira hao wenye majonzi wa kuliaga, sababu tukifungwa na kuwa tuna raha zaidi ndani ya magari yetu tunayepanda mshikamano, magari ya kujazana kama tupo kwenye msiba tunapata shida kwa sababu watu wanatujua, sababu muda mwingi sana tutakuwa tunaonekana kwenye vipaza sauti kama hivi na kuonekana kwenye mitandao. Sasa tunavyokuwa moja kwa moja tunavyopata vitu sio tofauti na Simba Sports Club, tunakuwa na mateso ndani ya usafiri, unatoka mpaka unavyoshuka nyumbani kwako, basi wewe ni mtu wa kuzomewa na kitu gani chokuwepo. Wachezaji waliokuja ndani ya Simba Sports Club, sehemu waliotoka wanatoka katika vitu vingine tofauti kuliko uongozi wa Simba wanaokuja naye kucheza ndani ya Simba Sports Club. Ndani ya Simba Sports Club wachezaji wanaokuja ni klabu kubwa. Mahitaji ya Simba Sports Club ni mahitaji makubwa. Malisho ya Simba Sports Club ni makubwa. Na makocha wanaokuja ndani ya Simba ni wakubwa zaidi kuliko makocha waliotokao katika vilabu vyao. Tatizo mchezaji wa hivi wa ndani hapa wanakasumba kitu kimoja. Kule utamwona ni mtu mzuri sana, anacheza vizuri sana, lakini akifika ndani ya Simba au akienda Yanga wanabweteka. Si unaelewa kitu tunachokizungumza hiki? Wanabweteka kutokana na mahitaji wanaipata pale ndani ya klabu ya Simba au klabu ya Yanga.
Sababu mimi sizungumzii klabu, kwa mimi naizungumzia ni soka kwa sasa hivi jinsi tulivyo. Tutakapoanza ligi ndio tutaizungumzia kila mtu klabu yake, lakini sasa hivi naizungumzia ni moja kwa moja, ni mifano katika vilabu vyote. Hawa wachezaji kwanza walivyotoka katika vilabu vile vingine vidogo, huduma zao wanazopata ni ndogo. Kwanza sehemu ya malazi ni hafifu, mahitaji ya kula kwao ni hafifu, uendaji wa mazoezini kwao wanavyokwenda ni tofauti kama katika vilabu hivi viwili au vitatu wanavyokwenda katika mazoezi. Sababu mchezaji pengine za kusema yeye katoka Singida, mazoezi yake anafanya chai pengine kwa mantilia chapati mbili na maharage. Hashazoea, na posho yake anayopata kule mazoezini ni ndogo. Akiwa atakuja ndani ya Simba au Yanga, wana posho ni zaidi. Ile posho pengine mtu katika familia yake kama anaitoa anaweza kala siku tatu siku nne kwa siku moja. Na malazi anayepata pale ni mazuri zaidi kuliko wapi alikotoka. Sababu nyumba anayokwenda kulala ndani ya Simba au Yanga mtu full IC. Mahitaji anayopata pale kitanda pange 6 kwa 6. Jinsi alivyokaa pale anaweza akasema pange miaka yote kwa nini nisikae hapa hapa? Sababu anaweza kupangia nyumba aliyopanga na sehemu anakaa pale katika kiwanja cha Simba kambini ni vitu vile tofauti kabisa katika na kutegemea kama atapata vile vitu kama vile. Sasa vile wanavyokuja huku wanabweteka tena, achezi mpira, ashakuwa mgeni na yale maandalizi aliyokuta pale. Sababu chakula ni chakula kwanza kizuri. Posho anaipata, mshahara wake upo, anasema bwana mimi hata kama sikucheza mpira kama sikupangwa lakini nini? Mshahara napata. Kumbe hajui kama ile ndiyo ajira yake, anaipata na familia yake. Ukweni wanakula, watoto zake wanakula, baba zake wanakula. Sisi tukopo huku tutamsifia kwa mapenzi, mradi unatufurahisha ndani ya macho. Sasa mimi nawapenda sana kuomba wachezaji wetu wa ndani wajitume kama wachezaji wanatoka nje. Kama tumemchukua dirisha dogo huyu, beki namba 3 Kibabage, tulimgeza sisi kwa kumpa muono vile vile afanye vizuri. Unajua siku zote kama utachafuliwa japo mawili matatu kuambiwa ukweli, na yeye ndo kajifunza. Baada ya sisi kumweleza ukweli, alivyokuja hakafanya vile vitu, yule kocha akamfurahisha, hamna mechi akakosa kumpanga. Sasa sisi tunataka jitume mtu kama vile, lakini sio mchezaji anakuja pale Simba au Yanga kasajiliwa katoka timu ndogo, yale mahitaji anayopata katika vilabu vile vya kwa kwake vizuri, akabweteka. Baada ya kuleta mambo yake uhalisia kazi yake, akaleta uvivu ndani ya kazi. Mimi bwana nataka masikupangwa mshahara napata, naendelea kama hivyo. Ujinga kama huo sisi hatutaki. Tutakueleza na sisi tunatuuzi, tutakwambia ukweli. Na vile vile na viongozi wapende kuwaeleza wachezaji, wasiwachukue kutokana na wao washapata 2%, sababu anakuwa kama ana beti nikiweka shilingi 5,000 na mimi napata zaidi ya ile hela. Sababu usajili wetu tunawajua viongozi wetu hao wote wawili katika vilabu hivi. Sababu anza akatuchukulia mchezaji kumbe naye vile ashajua kila mwezi mimi navuta kiasi fulani na mchezaji wangu hela anachukua kiasi fulani. Upumbavu huo japo muwaeleze japo mnavyowachukua. Tunachua hii last card mnatuchezea sisi tunaielewa. Kwa sisi tunaumia. Sababu nyie kwanza viongozi hampati hata maumivu yote. Jezi mnapata bure, kiwanjani mnaingia bure, sisi ndo tunapata shida, tunanunua jezi na kiwanjani tunakwenda. Sasa hivi vitu hatutaki tena ujinga ukatokea kama uliotokea uliopita. Huo ndo maoni naeleza mimi wachezaji wetu wa Tanzania.
Lakini vipi kuhusu wachezaji ambao wamesajiliwa kwa upande wa Simba, una mashaka nao?
Tunaona katika vilabu vyao walivyocheza, ndo maana Simba tukawachukua. Lakini sasa ndo ule ujinga wapunguze. Walete kama sehemu waliotoka. Mifano iliyokuwa hai. Unajua miaka ya nyuma sisi tulivyokuwa, sijui nyinyi, ilikuwa kama shule zinafungwa zile, mnatoka, unaweza kwa mmoja kaenda kwa mjomba, mwingine kaenda kwa shangazi, mwingine kaenda kwa babu, katika familia jinsi ilivyo. Lakini baadaye vile mtu anaweza kukaa mzazi wako akasikia bwana, ukamwambia bwana, mtizame sana Juma tabia zake hizi. Ana tabia fulani. Lakini kama ukiona kimya unajua mwanangu mimi tabia zake aliyofanya ni mzuri. Sasa wachezaji wanaokuja pale wapunguze tabia zao za uovu, waje pale wafanye kazi zao na wapate sifa na watatoka vile vile watajiuza zaidi. Baada ya klabu ya Simba anaweza akatoka kauzwa klabu nyingine kutoka nje.
Sawa, tumwangalie mpinzani wako, naye pia anazidi kushusha vyuma. Sajili za ndani ni kama mnaviziana, wote mmeshatambulisha wachezaji wa ndani peke yake. Kwa upande wa Young Africans na benchi la ufundi wameliongeza kwa upana zaidi. Tukiangalia katika orodha jana iliyotolewa, kuna kitu ambacho nimeking'amua. Pengine utaniambia kwa umri wako na kwa jinsi ulivyoishi kwenye michezo kwa muda mrefu, hicho kitu umekiona kwa upande wa Simba ama kwa vilabu vingine hapa Tanzania? Kocha wa set pieces ametambulishwa kwa upande wa Young Africans na profile yake imeshiba kweli kweli. Ameshachezea paka Fulham huko vilabu vya nje na ametumikia soka la nje la bara la Afrika. Kwa upande wako Habibu, benchi la ufundi la Young Africans, sajili za Young Africans pale Mashujaa wamechukua wachezaji watatu mpaka hivi sasa.
Unajua kwa usuma kocha, huwezi ukamchukua kocha bila lazima uhitaje vitu alivyopitia, sehemu alizosomea, mambo aliyopitia, kama alicheza mpira.
Na siku zote katika makocha wanakuja hapa Tanzania tunapenda sana kuwapa sifa hizo. Tunawasifia sana kama alicheza mpira kafanya hivi na hivi. Si kitu tunachokitaka zaidi tutamuona kiwanjani baada ya ligi. Hizi sifa unaweza kuwa nazo lakini pengine zinakuwa hazina manufaa. Unaiona hizi gorofa za National Housing na Mwindi sana kaa pale. Lakini furniture alikuwa nayo yule pengine ndani ya Uswahili unaweza kuwa na furniture mzuri kuliko alokaa gorofani. Si unanielewa vizuri sana? Sasa sisi tunavyotaka sisi kwanza haje kwetu atumike ndio tumuone. Kama alokuja Wibaka Simba tulimdharau, lakini baada ya kutumika tukamwona manufaa yake kitu gani alitutulisha. Ndio kama tukamwacha msimu huu vile yupo. Sasa maelezo ya kuniambia kocha yule kacheza sehemu fulani, kafanya nini, ni wachezaji waliokuja wengi sana tuwafundisha makocha kama wapo. Na CV zao zingi sana tuelezea kama hivyo, wasemaji wetu wanazinadisha sana kama dalili wa vyumba. Lakini baadaye wanakuja hapo vile nao wanafeli. Si unaelewa bwana? Sasa hivi jinsi tulivyo, kila mtu kakaa kanunua kiwanja chake, tutazame kila mtu bwana ramani yake ya nyumba ipo wapi. Tutazame kwenye ligi ndio tutajua kila mtu ramani yake kafanya kitu gani alichokuwepo.
Lakini vipi kuhusu wachezaji waliosajiliwa kwa upande wa Young Africans, hawakutishi?
Sasa mimi nitishi vipi na wapo kwao na bado sijawaona? Naelewa ndugu yangu? Hivi vitu ndo kama nakwambia vipi? Kila mtu na ramani yake. Tutizame ligi itavyoanza tutajua hapa nani karibu sehemu mbovu na nani kapata sehemu mzuri. Hapa ndo tutapata kina cha kuelewa zaidi. Lakini sasa hivi tukisema ni mtoe mchezaji fulani na makosa yake, mchezaji fulani anaweza kuwa pengine kula kwa vizuri, lakini kocha huko akaja pengine akamrekebisha vitu fulani na akafanya vizuri. Mfano kama Kagoma. Kagoma mechi za mwisho hapa alikuwa mtu sana alafu na kila mtu alikuwa anamkemea. Lakini kocha baada ya kuja kambadilisha vitu fulani Kagoma. Sasa hivi unaona kidogo ana fit jinsi alivyo katika mpira wake.
Kwa tusubiri kuwaona kwa.
Tusubiri tuwaone. Kwa sasa hivi unaweza kukosoa, kumbe baadaye anaweza kufanya vizuri kama mama akamwambia kama Kibabage tulimcheka, lakini baada ya kuja akafanya vizuri.
Mbona kama mnaviziana hivi kwenye kutambulisha wachezaji wenu?
Ndio jinsi ilivyo. Tukiwa na mipaka kila mtu anakuwa na ramani yake bwana. Mimi mpaka wangu unaishi hapa na mpaka yake unaishi kule. Tutakutana kwenye ligi ndio kila mtu tutajua hapa makosa yapi mtu kafanya.
Kwa hiyo mambo ndio yapo hivyo.
Mambo ndo hapo. Unajua siku zote kuna kitu kimoja tunakizungumzia sisi kwa Waislamu. Unaweza kawa msikitini usubuhi sana alfajiri akafungua msikiti naye mtu akuazini. Lakini muda swala akawa safa ya mwisho.
Hiyo ina maana gani?
Sasa unaweza ukajigeza zaidi ukajisifia mimi na wachezaji wengi, lakini baadaye kumbe mwenzio alikopo huko wa mwisho ndo baadaye ukamkuta akafanya vizuri.
Lakini mpaka sasa hivi inaleta taswira gani kwa namna ambavyo hivi vilabu viwili vinafanya utambulisho wa benchi la ufundi na wachezaji? Inaleta taswira gani kwenye ligi ya 26 27?
Hizo ni jinsi zilivyo. Unajua usajili upo aina mbili, kuna dirisha kubwa na dirisha dogo. Sasa mchezaji unavyomchukua, baadaye kocha naye vivyo na maoni yake. Naye kocha vile atakubadilisha mfumo wake. Unaweza kutoka kule ukaja na mfumo fulani uko nao kule aliozoea kwa kocha wako. Na anayekuja huku na wachezaji wako wenzio walikuwa nao, mnatakiwa vile mubadilishe uwe na mfumo wenu tofauti. Sasa pale jinsi utavyokuona kama wewe unafanana na kocha, atakupanga katika mechi kutokana na malisho unamlishia mazoezini na kwenye mechi unakwenda kupanga upo vizuri utapangwa. Sasa hivi unajua utavyokaa unaweza kumzungumza kuja huku pengine akaja huku akafeli. Mchezaji huyo tukamsifia. Je, utasemaje hapo ndugu yangu?
Hiyo sasa itakuwa kamari.
Ndio hiyo sasa kama nakwambia. Sasa hivi tutazame kila mtu na ramani yake, tutazame nani ataijenga nyumba yake vizuri.
Nikushukuru sana Habibu.
Sawa, tupo pamoja.